Mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital, niko na brother Mwijaku. As we know, tunamfahamu brother. Mimi napenda kumuitaga brother akili mingi sana. Waga anaongea siku zote anakuaga adondokei chini. Bro, mambo vipi?
Na sijawahi kwenye maisha kuongea kitu kisiwe. Yani kun fayakun. Yani sijawahi kuongea kitu hapo ambacho sicho. Kwa sababu mimi siongei ongei kama wengine wanavyoongea ongea. Mimi ukiwa nimeita kamera naongea, ujue naongea fact na kitu ambacho kinaenda kusaidia jamii husika.
Hivi inakuwaje unafanya research sana?
Of course, why not? Wewe ukiangalia tu vitabu, hebu kile kitabu changu kiko wapi? Nipe kitabu changu hapo. Tofauti ya mimi na wengine, mbona hata vitabu ninavyovisoma mimi. Umeona? Kwa hata siku nikizungumza swala la uchumi, utakuwa unaelewa Mwijaku anaongea nini. Mimi huwezi kukuta hapa nimesoma vitabu vya udambu udambu. Yaani vitabu vyangu na nipo page hii saizi. Hivi ndio vitabu ninavyosoma. Kwa hiyo vitabu ninavyosoma vinaakisi, ndio maana siwezi kuongea pumba mimi. Mimi sio kama wakina wengine wanaongea tu vya kuongea, no. Mimi nasoma, nakuwa na details, then ndio naruhusu kuongea.
Kwa sasa hivi mtu ambaye anataka kuja Sabasaba sasa hivi, Mwijaku akishafika kwenye banda la Mwijaku anakuta nini?
Kwanza kubwa atakachokiona atakuja kukuta kazi alizofanya Mwijaku na mashirika mbalimbali. Kwenye screen hapa tunaona kuna mashirika ya NSSF, Umoja wa Mataifa UN, ma supermarket makubwa, lakini pia TPB, TPDC, zote hizo kampuni ambazo nimefanya nazo kazi, Wizara ya Nishati na Madini. Kwa hapa clip zake zinacheza za hayo makampuni yote tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo mimi nakupa nafasi ya wewe kama una kampuni yako, kama una nini, sasa na wewe kufanya kazi na Mwijaku ili uweze kufanikiwa kikampuni, kwa sababu kampuni zote unazofanya nazo kazi zimefanikiwa. Lakini kubwa zaidi hapa unapata pia, kuna wale wengine wanakuambia mimi nina kipaji, nina uwezo. Kwa hiyo nakupa ethics za kusema wana, ili ufanikiwe ufanyeje, ili utakufanya nini ufanyeje. Kwa hiyo nitakupa zile mbinu za njia mbadala za kusaidia wewe kufanya kitu katika wakati sahihi na mazingira sahihi.
Wakati nafika hapa nimemkuta sijui nimuite baba mdogo, sijui mjomba, unapiga ung'enge tu bro. Yule anasoma wapi?
Yule mtoto wangu, yule mtoto wangu bwana, yule mtoto wangu anasoma Kilimani International School. Unajua wanasema
Akirudi hakuna Kiswahili baba, ung'enge tu.
wewe mwenyewe umeona hapa haongei Kiswahili yule.
Ananitisha.
Ndio utaratibu nimeutengeneza huo. Sio kama Kiswahili ajui, anajua, lakini nimempa mazingira, lazima ajue Kiingereza, ajue na Kiswahili na Kifaransa. Lazima ajue lugha tatu. You never know. Mimi kesho kesho kutwa natangulia mbele yake na kufa. Kwa hiyo elimu yake ndio itamsaidia. Kijumba changu sijui vigari havitamsaidia, vitaenda vitaharibika. Lakini akiwa na elimu, akiwa kichwani bright, basi anaweza akafanikiwa katika maisha yake. Mtoto wa kike unatakiwa umpe sana elimu, kwa sababu ndio maana nampigania sana mtoto wa kike, kwa sababu nina mtoto wa kike. Watu wengi wa kike ambao wanafanya vitu vya ajabu hawana elimu, upeo mdogo. Hilo mimi nimeliona, ndio maana naona naongeza nguvu kwa mtoto wangu awe na akili, yani afahamu, ajue kumfahamu huyu mtu mzuri, huyu mtu mbaya, ajue mwenyewe kujivalue, ajue thamani yake kama mtoto wa kike. Hiyo ndio silaha pekee kwa mtoto wa kike, hamna silaha nyingine.
Kuna profession ambayo umeisomea na utangazaji. Mwijaku anafanya issue gani zaidi?
Mimi kwanza, kaa ukijua by professional, mimi nimesomea marketing, lakini nimejikita zaidi katika business development. Mimi kama una mpango wako wa kazi wa biashara, basi wewe ukikaa na mimi naweza kukupa mpango kazi ukafanikiwa. Umemsikia msemaji mkuu wa serikali hapa kabisa, ana value kitu ninachokifanya, anapenda kitu ninachokifanya na ana support ninachokifanya. Sasa kama msemaji mkuu wa serikali anajua kitu anachokifanya Mwijaku, wewe ni nani usinufaike na mimi?
Wale kwenye comment za Insta.
Kama yeye ananufaika, msemaji mkuu umemsikia kwanza anafurahia na vitu anavyofanya, anajifunza vingi, na we anaambia na mimi niende kwake nijifunze mengi. We ni nani? We ni nani ambaye ujifunze kupitia mimi? Msemaji mkuu wa serikali ndio anayesemea serikali. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, ninachokifanya nafanya kwa sababu ya jamii. Nafanya kwa sababu ya jamii kuisaidia iweze kufanikiwa na kila mtu ana maisha mazuri. Sifanyi kwa sababu ya unafsi binafsi mimi, no. Nafanya kitu kwa sababu nakukumbusha wewe ufanye jambo jema. Wasanii mwache kurelax, mwache kuchukulia poa. Ndio maana nawakumbusha, amkeni, usitumie tu sanaa yako. Ikiisha sanaa unakuwa mtu gani?
Hivi Mwijaku ushawahi kupata watu kukufuata, baadhi ya wasanii kuhitaji uwasaidie kufanya mipango mikakati katika sanaa yao?
Wengi mno, wengi na wakubwa mno, wale siwezi kuwataja, ni wengi mno.
Sasa wakubwa sawa julikana.
Hadi wasanii wakubwa unaojua na meneja wao nakaa chini. Kuna meneja niliwahi kumwambiaga akasome kitabu cha Gupta, akanifuata, bwana, kile kitabu nitakipata vipi? Nimempa kitabu saizi iko peji 52 anamalizia.
Meneja gani?
Utajua wewe, tafuta mtu unamwambia asome kitabu cha Gupta nani? Ethics za management.
Sasa wewe ndio unajua Mwijaku.
Ndio nakwambia wewe tafuta katika interview zangu.
Kwani nimekuasili sina nini hiyo?
Tafuta kwenye interview, nisha nikupe task, tafuta kwenye interview uzijue.
Ila ukiachilia mbali Mwijaku, watu wanamchukulia poa poa, yani watu ambao wanakuona kwenye mitandao wanakuchukulia poa poa, Mwijaku anaongea tu hivi na hivi. Wewe kama wewe sasa hivi una fursa, nataka kuambia, unawaambia nini?
Tena wale wananichukulia poa, nikifa nisiwaone waseme jamani ukaka chukua tunanufaika mwanzo na mwisho. Ukinisema hivyo nakutokea. Kwa sababu nataka mtu kusema kitu kizuri, sema nipo hai hivi.
Wapo wasanii wachache wananifuata wanasema, Mwijaku tunanufaika, Mwijaku tunashukuru unavyowakanya, unavyotukanya sio wasanii, tunajisahau sana. Kwa hiyo mtu unanichukulia poa, shauri yako. Mimi mambo yangu yanaenda, mtoto anaenda shule, mama anakula vizuri, analala vizuri.
Ngenge sana.
Ngenge sana. Wewe endelea kunichukulia poa. Tutakutana peponi. Kama utafanikiwa kwenda peponi, lakini usimchukulie poa. Mimi nimekuja katika kuhakikisha tunakumbushana majukumu yetu. Naona sasa hivi kila mtu amekuwa muongeaji, kila mtu muongeaji. No. Lazima uongee with fact. Huwezi kuongea tu hivi hivi. Hii Sabasaba ingekuwa chachu ya wasanii kujiongeza, kujua nini anatakiwa kufanya, nini hatakiwi kufanya. Lakini angalia wamejitokeza wachache na ndio ambao tutafanikiwa.
Wengi sana wanakimbilia kwenye kiki.
Wengine sasa wanajua kila kitu wanawaza hela na kiki, kila kitu hela na kiki, hela na kiki. Sehemu nyingine hutajiki hela, unataka connection. Hapa ndo connection. Saa ngapi utaonana na Abbas, msemaji mkuu wa serikali? Saa ngapi utaonana na waziri mkuu? Lakini hapa mnakaa mnabadilishana mawazo. Anakwambia mimi nakufuatilia. Sasa unangoja nini hapo? Kwa hiyo mimi nawaambia tu lazima wajue kujiongeza.